Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina swali moja kwa mgombea. Mgombea, najua nafasi unayoiomba ni nafasi ambayo ulikuwa nayo kipindi kilichopita, na wewe ni mwanadamu na mwanadamu yoyote ana mapungufu kama ilivyo mimi ninayokuuliza swali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba mgombea atuambie wabunge ambao tunategemea kumpa imani kwamba pamoja na nafasi uliokuwa nayo bado kulikuwa mapungufu kidogo kama binadamu ambayo unafikiri na wewe uliyaona. Je, katika bunge hili unategemea kuonyesha kipi cha tofauti kutokana na mapungufu machache ambayo yalitokea kipindi kilichopita? Asante.
Karibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Namshukuru sana Mheshimiwa Aida Khenani, mbunge wa Nkasi Kaskazini, kwa swali lake zuri. Kwanza nianze kwa kumpongeza, maanake amemshinda rafiki yangu Ali Kesi, na alikuwa akituambia hapa tutakutana jimboni, kwa wamekutana kweli. Kwa hiyo hongera sana. Nimhakikishie, na nilisema katika maelezo yangu kwamba kwa kuwa wabunge wa kutoka upande wa upinzani, maana hatutakuwa na kambi rasmi ya upinzani kwa sababu hawataweza kutimiza asilimia 12.5 ambayo imo katika kanuni yetu, lakini niwahakikishie kabisa uongozi kwa maana ya spika na wasaidizi wake wote, ofisi ya bunge itawatendea haki kabisa kabisa kabisa. Lakini niwahakikishie wabunge wa CCM ambao ni wengi hapa watawatendea haki kabisa. Na bunge hili na wabunge vijana wengi sana. Bahati nzuri wabunge wa upinzani walio wengi karibu wote watakuwa ni, isipokuwa wawili watatu, watakuwa ni akina mama wasichana, na wabunge wengi vijana wako watawatendea haki kabisa, wasiwe na wasiwasi kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Uliza swali.